Leo kuzindua mkakati ili baada ya hapa sasa watazunguka nchi nzima wakishirikiana na serikali kuanza rasmi sasa kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa kutumia umeme katika kupikia. Mnafahamu vizuri sana kwa sasa hivi nchi yetu ina umeme wa kutosha. Tumeshakamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo takriban linaenda kuzalisha megawati 2115 na umeme uliopo sasa hivi nchini upo takriban megawati 4031 na tayari tumeshapeleka umeme katika vijiji vyote Tanzania 12318. Matumizi ya nishati safi ya kupikia, tumezoea mitungi ya gesi, tumezoea mkaa poa, tumezoea na teknolojia mbalimbali, lakini sehemu kubwa ya wananchi na hasa wa Tanzania bado hawajakuwa na uelewa kwamba umeme pia ni nishati safi ya kupikia, ni salama kupikia, lakini pia umeme ni gharama nafuu. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa hiyo elimu kwa wananchi mbalimbali Tanzania nzima, basi leo sasa tumezindua huu mpango maalum wa kwenda kutoa elimu kwa Watanzania wote kwamba nishati safi ya kupikia kwa umeme inawezekana.
This was 5 months after many African leaders launched their national energy compacts, including Tanzania, at the pivotal Africa Energy Summit, also hosted by the President here in Dar es Salaam. Access to reliable, affordable and sustainable energy is crucial for powering economies and delivering essential services and spurring job creation for Africa's growing population. And Mission 300 is an ambitious initiative to connect 300 million people to electricity by 2030.
Kwa sasa naweza kusema matumizi ya majiko bado sio kubwa sana, na nishukuru kwamba sasa wadau wetu ambao wameanza sasa kusaidiana na sisi kuweza kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati, kwa sababu kwa sasa naweza kusema matumizi ya umeme labda yako kwenye 6% tu, na nyie ni watu wachache.